Kwa jina naitwa Adella Robert Mollel, mkazi wa Sakina Arusha. Sisi ni upande wa walalamikaji ambao hatukutendewa haki na mahakama wakati wa mgao wa mirathi. Tulichukua hatua mbalimbali kwa mkuu wa wilaya, kwa mkuu wa mkoa, lakini ikaonekana kuwa tatizo letu walilichukulia kiuwepesi. Lakini jinsi aishivyo Mungu, tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Mama Samia Suluhu Hassan, waziri wa Katiba na Sheria, mkuu wetu wa mkoa na jopo zima waliloratibu, yani sijui nijielezeje, yani walioratibu hii jopo la wa mawakili kututetea sisi ambao hatukutendewa haki. Na hii kwa kweli imetusaidia kwa sababu haki tumeiona. Tumeiona kwa sababu hapa tulipokelewa vizuri sana tangu mwanzo. Wanasheria ambao tumepewa, Idi Ndabona wa halmashauri ya jiji la Arusha na ndugu George Onyango kutoka makao makuu ya Katiba na Sheria Dodoma, kwa kweli wametukaribisha vizuri, wametupokea, wametusikiliza na wametushauri. Na sisi kwa kweli tunashukuru kwa sababu tulikutanishwa pande zote tatu, na tulipokutanishwa hakuna ugomvi uliotokea baina yetu kwa sababu tulishauriwa na kuelimishwa. Na ninashukuru tena Rais wa TLC, kabla haijafikiwa maamuzi nilimsikiliza akisema unapokwenda popote kwenye mambo ya mashauri jitahidi kuteremsha hasira. Na kweli mimi na watoto wangu ambao tulikuwa pamoja niliwaelimisha na wakanisikia, hakuna aliyetoa neno lolote la kuikashifu. Hili jopo lote linavyosaidia wananchi wote, tulikaa pamoja, walionunua shamba, waliouza, tukafikia mwafaka na tumeona haki yetu, tumetendewa, tumepewa kile tulichokihitaji. Tunamshukuru sana Mungu, kwani yeye ndio wakili mkuu, ndiye akateua na hawa wengine ambao wametusaidia. Sisi shukrani za pekee tunamrudishia Mungu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano na jopo zima la mawakili waliosaidia wananchi wa Arusha. Mimi nasema, natoa wito kwa wananchi, tunaomba popote wanaposikia kuna msaada wa serikali wasiache kuja, kwa sababu kweli haki ipo. Shukrani zetu ndio hizo.